Kabisa. Watu wamechoka tu kabisa. Na mimi the only slogan naweza make tu sai juu watu wanasema ati hello, hello cousins, hiyo bado tu ni story tu nyingi nyingi, lakini kitu mimi najua tu watu wanaambia hello cousins ni mabantu na mabantu ni family moja. Sasa kuna mama na cousins hapo, kwa hivyo ni brotherhood. Weather ya Nairobi acha endelee endelee hivyo, sisi tupige tu na hesabu tu hapa hivi. This is just a self way, nimekam kujiongelesha tu, alafu nikakam kudiscover something hapa hivi. Jina moja watasema hivyo story nyingi, lakini mimi nitapromote pia feminism in a way itakam kuleta argument, and in that argument kuna kitu fulani pia feminist wanafaa kujua, equality is not hierarchy. Tumekam kudiscover vitu nyingi tu, lakini si shule tukapatiwa essay daro, tukapatiwa essay wakatuambiaje, design a structured argumentative comparison between a green politician and a blue politician on the issues of environment, nature, pollution, corruption and climate. Wakatupatia hivyo daro, watu wengi walifanya, mimi nikafanya. Acha niwasomee argument yangu. Argument: green politician versus blue politician. Inakosa ile design ya this between green economics and blue economics, between the land and the waters and the value they bring inside of the economy. Na ukiangalia for this to thrive, kama tuseme kama ni blue economy, for it to thrive, yani isukume economy, inamaanisha wanafaa kuwa na fish nyingi za kuuza. Kama for example tuseme hapa vitu kama Japan, Japan ina depend so much, so much, so much, so much, their source of food is the ocean. Juu ukiangalia huko ndani ile area yao si ile, yes, kuna ile place farming, lakini agricultural si large scale. Hivyo sasa so unapata sio mtu wa green politician anaweza peleka chakula yake huko hivyo, lakini pia kumbuka si pale si tuko ile place ya tuko na land, yes, na tuko na waters, because even the funny thing about import and export, they all hazitegemei kwa land, zinategemea sana sana kwa ocean. So bado hiyo marine time bado ni economy ya blue economy. Land tuseme tu ni land logistics, kwa sababu hivi kwa land hatujaweka bado air, kwa sababu pia bado blue economy bado iko na air. Sasa hapa hivi tu hapa tumesema green economy, juu kama kuna green economy vitu kama carbon tax zitakuwa smart kabisa. So the approach of the essay ilikuwa approach to the environment and nature, according to the argument ilikuwa politician prioritizes the protection of forest, rivers, biodiversity. They argue that strict environment laws are necessary to conserve ecosystem for future generation, even if it slows industrial growth. Blue politician ikasemekana aje supports environmental protection but balances it with economic expansion. They tend to argue that development and nature must coexist, sometimes allowing industries to operate with fewer restrictions if jobs and growth are at stake. Hii ni a way ya kubring nilikuwa naandika hii kitu ilikuwa ile design I was just to feel by the end of my class vile watu wameenda internship, vile watu wameenda internship, wameenda so na nini matacho vitu kama hizo bla bla bla, wengine wameenda ma project. Mi due to some factors singeweza kufika hiyo zone, so mimi kama nilikatia katikati. So lakini kenye nilikam kujifundisha, nilikam kurealize, so the parliament ama any place that is legal so much wanaenda kitu inaitwa negotiation, that is diplomacy. Na huwezi niambia kama if you want to know diplomacy sasa inamaanisha lazima ujue essay. Yani essay na ile design ya essay, kuna ile design ya narrative, because for propaganda itself lazima iko na a selling narrative for that thing, for international relationship ifanyike lazima kuwe na hizo story na arguments. Sasa whereby what are you arguing, nini unaleta kwa meza in short. Hapo ndio umesikia Kasongo anakuja anatuambia aje nini, yes, si Gen Z tuna argue, yes, lakini nini tunaleta?
What it can bring this national youth together? We are not offering. Unapata hapo basi tunalegea whereby kweli design mzee kupiga hivi tenje ati kama tupige sherehe, performance kwa number one. Lakini acha kwa tufanye na economy. Economy angalia performance, economy inaangalia productivity. So hiyo ilikuwa number one. Si number two ikakuwa pollution tax. These two teams, these two politicians, green politician, blue economy, wame kitu inaitwa pollution tax, because both of them, huyu anataka clean rivers, huyu anataka clean oceans, anataka clean lakes, huyu mwingine anataka clean forest, clean land, vitu kama hizo sasa, whereby wanataka kila msee ako responsible. So what happens in that form of government? Green politician anasema je, advocates for high pollution tax on industries that emit greenhouse gases, dump waste or overexploit natural resources. They believe strong financial penalties discourage harmful practices and push companies to adopt cleaner technology. Mwingine hii pande ingine anasema sawa, lakini blue politician akasema je, prefers moderate and or low pollution tax to avoid discouraging investments. They may promote voluntary compliance or government subsidies for cleaner technologies rather than strict penalties. Lakini hapa hivi sasa huyu green politician anasema je, so you want to encourage investors to pollute? Ile ilikuwa swali ya pale, hiyo argument tu pale. Mi niliandika baadaye, lakini this was just my argument whereby sahii tukiangalia tunafaa kuangalia, mshajiuliza kazi ya central bank ni nini? Hapo ndio mtaka mkujua kwa nini hamna pesa kwa mikono na ama mko na pesa kwa mikono. Acha mimi niangalie. Na kuna kitu ingine mnafaa kujua. Sometime wanataka reserve. For example, bank inaweza enda kwa central bank iseme increase our reserve. So the central bank ina issue do but not original in a form of digital numbers. Hiyo ni trick ingine inafanyika, tumekaa kugundua tu. Na ukishagundua the depth of the monetary policy, utakam kuangalia hii kitu tunaileta sasa, accountability and transparency, corruption tax. In USA, the Central Federal Bank iko na other mini Feds bank whereby hizi ndo zina sell out to the banks. In Kenya, the central bank haina, iko na branches maybe pale Kisumu, LD, Mombasa, Nakuru ni kama sijaiona bado. Hapo hivyo. So hizo central bank zinafaa kuwa ni every county kuonyesha the national power iko na power over the policy. So if the blue politician ako anasema si the corruption tax kakam, green politician akasema je, pushes for strict accountability measures, arguing that corruption allows polluters to bypass environmental laws. They promote strong anti-bribery enforcement and transparency in every sector. They propose strong anti-bribery environment and transparency in all environmental contracts. They propose strong anti-bribery enforcement and transparency in all environmental contracts. Hapo hivi jua tu environment imeshika area kubwa sana, everything. Only that environment. Imeshika hadi defense. So blue politician anasema supports anti-corruption efforts but may be less strict, allowing more negotiation and flexibility. They argue that overregulation creates bureaucratic bottleneck which can ironically fuel corruption. Unapata hii argument ina set something inafaa kuwa under discussion na bado ina create sense bado of argument. So kwa sababu hapa hivi sisi hatuwezi fuata story na ati left wing na right wing. No, no, no.
Kama hapa hivi hii design kama ni Africa, tuna vitu mbili, ni green economy ama blue economy. So one side itakuwa green politicians, the other side itakuwa blue politicians. So the climate change policy, unasikiaje? Green politician anasemaje? Views climate change as the greatest threat to human survival. They demand immediate action, renewable energy investment, banning fossil fuel. Climate change policy, green politician alisemaje? Views climate change as the greatest threat to human survival. They demand immediate action, renewable energy investment, banning fossil fuel expansion, strict emissions limit, and international climate cooperation. Blue politician anasema recognizes climate change but tends to prioritize economic growth first. They favor gradual transition to renewable energy and may still support fossil fuel in the short term for energy security. Wana come to something, creating a clean and safe environment for citizen. Green politician anasema promises a cleaner, healthier environment through strict laws on waste management, urban pollution, and plastic use. Citizens benefit from safer air, water, and land through industry, though industry may complain about costs. Blue politician anasema aje? Promises safety for citizens by combining environment care with job creation. They may allow some environmental compromise in exchange for economic security, arguing that poverty itself is a threat to well-being. Hapa hivi ni kama mko kwa parliament. Ya, lakini ni essay imeandikwa tu. Ni ile essay tu niliandika by then niliandika nikitoa some ideas kwa kitabu. After so much things za kufanya research. So, yani naenda kujispecialize kuandika argument tu hivyo. Conclusion. Green politician